Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
BinaTv, na leo tuko na exclusive interview moja kati ya watu ambao walifanya poa sana katika engo ya production kwa maana ya uzalishaji wa mziki ama producer. Na so mwingine niko na mwanangu ambaye kwenye miaka ya 2010 na kadhaa hivi, ambapo pengine sisi umri wetu kipindi hicho tulikuwa sekondari, tulikuwa tunamsikia tu mangoma ambayo alikuwa anayatengeneza. Huyu sio mwingine anaitwa Clever Touch, moja kati ya producer ambaye ametengeneza hit song mbili za maana za Diamond Platnumz. Hapa anazungumzia Ntampata Wapi pamoja na My Number One, moja kati ya ngoma ambayo Diamond ilimfanya kutambulika kimataifa. So niko hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kazi yake, maisha yake na vitu vingine. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Naitwa Sadati, endelea kunicheck kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Habari yako ndugu yangu?
Sure, inakuwaje?
Safi. Habari za kazi?
Kama kawa, niambie ndugu yangu.
Safi. Ukijaribu kusoma comment za mashabiki wengi sana mtandaoni, wanajaribu kuulizia Clever yuko wapi, tumemiss midundo yake. Huu ukimya wa kwako kwenye production pengine ulisababishwa na nini na kwa nini ulikaa kimya kwa kipindi hichi? Pengine unafanya production lakini sio kama ilivyozoeleka kipindi cha nyuma.
Yeah, sure. Nilikuwa kimya kweli muda mrefu sana. Nakumbuka wimbo wa mwisho kutoa ulikuwa wimbo wa Ben Pol na Harmonize Why. Ndio ulikuwa nyimbo ya mwisho kutoa. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nafanya tu kazi zangu zingine na biashara zangu na mambo yangu mengine, pia nilikuwa nasoma kujiendeleza kimuziki zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nikaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini watu wanajua kazi zangu nilizozifanya na wanapenda kwa kuniambia nifanye nitoe kazi zingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sababu ambayo ilikuwa nifanye kae kimya. Kwanza nilipata tu matatizo mengine ya kifamilia ya niliondokewa na bibi yangu ambaye pia alikuwa ni mtu muhimu sana kwangu, ya kwa sababu alinileaga wakati niko mdogo, kipindi hicho mamangu yupo kazini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto zingine na mambo mengine ya kifamilia. Kwa hiyo nikawa kimya, nikaenda pia swala la kusoma, kujiendeleza. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kurudi rasmi sasa kwenye muziki.
Kuna watu ambao wanaamini kwamba wakati mwingine producer huwa kuna kwa kama msanii, kwa maana kuna nyakati ana trend anafanya poa sana, alafu kuna wakati kama spidi inapungua, na kuna wengine wanaamini wanaenda mbali zaidi, ni kwamba producer pengine alikuwa anafanya hit song lakini baadaye akawa atengeneze zile hit song, ni kwamba kama ameishiwa ubunifu kama watu wengine wanavyoamini. Ni kweli hiyo kitu?
Inategemea, lakini mimi sikufanya tena nyimbo na sikutoka nyimbo. Unafanya hivyo kwamba mnatoa nyimbo alafu hazina failure ziende, lakini mimi sikufanya nyimbo kabisa na sikutoa nyimbo. Kwa hiyo hivyo, yani watu waelewe kwamba sio kwamba nilikuwa nimetoa nyimbo afu zikafeli au nikafeli, hapana. Nilivyokuwa kimya sikufanya kazi za muziki kabisa. Nilikuwa nafanya nyumbani hivi nini au create beat nini, baadhi ya kazi za watu nilikuwa nafanyia mixing, umeona hivyo, lakini nilikuwa sifanyi ile official kama ambavyo ilivyo sasa hivi. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya maproducer ambao wamemfanya Diamond kujulikana zaidi, hasa hasa kwa binafsi kuzungumzia hit song za Diamond ambazo kwangu mimi nazirate kama namba moja ni My Number One. Kwako wewe kama producer, ni kipi ambacho unajivunia mpaka sasa kupitia Diamond?
Kitu ambacho najivunia ni vitu vingi tu ambavyo tulifanya kazi vizuri ya maisha mazuri ambayo mengine nje na muziki. Kwa najivunia kukutana na watu, tulifanya kazi zikafanya zikaenda viral, watu wakazipenda international, kama namba 1 nyimbo ambayo imeenda international. Umeona Ntampata Wapi, Meli U, Diamond na Nio, nyimbo pia ambayo imeenda international. Kwa hiyo ni nyimbo zote ni kazi ambazo nilifanya. Kwa hiyo nilifanya kazi nyingi, japokuwa mwanzo kabla ya hizo kazi nilikuwa tayari nafahamika na kufanya kazi kama Dayna Nyange, Nivute Kwako, ya Zarichi Mavoko, za kina nani, kazi nyingi watu wananifahamu nilizofanya. Za kina Matonya, za kina Kasim Ganga, kwa hiyo iko hivyo.
Binafsi kama producer, ulikuwa na ugumu gani au ulipata ugumu gani kutengeneza ngoma kama Marry You, ukizingatia ni ngoma ambayo ulifanya na international artist kwa maana kwa Ne-Yo? Vipi mapokezi Diamond alivyoipeleka beat kwa Ne-Yo? Binafsi aliipokeaje na wewe kama producer alikwambia nini?
Yani ilikuwa ni kitu kizuri, umeona. Kwanza ni binafsi nilifurahi na ilikuwa kitu kizuri. Alafu na Ne-Yo alipenda, ni msanii mkubwa na alipenda touch, alipenda zile flavor, alipenda melodies alizoimba Diamond. Ilikuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo umeona hivyo.
Yani ilikuwa ni kitu kizuri na walipenda yani kitu kilichokuwa tumekifanya, na mwisho wa siku ikatoka kazi nzuri kama vile watu walivyoisikia. Yeah.
Pengine kwa siku za hivi karibuni ushawahi kuwasiliana na Diamond au na watu wategemee project mpya kutoka kwenu nyinyi wawili ambao pengine kuna nyakati combination kama ilitiki hivi?
Of course tunawasiliana. Mimi sina tatizo na msanii yoyote, nawasiliana na Diamond, nawasiliana na wasanii wengine wote, niko nao peace. Kwa hiyo muda wote tu tunaweza kufanya kazi na project zikatoka. Kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa nimesimama kimziki tu, kufanya harakati za mziki, nilikuwa na mitikasi mingine, maisha mengine. Kwa lakini sasa hivi nafanya project, nimeanza kufanya project za mziki serious, kwa hiyo wategemee chochote tu kwa wasanii wote ambao nilikuwa nimefanya nao kazi, tutafanya nao tena.
Moja kati ya interview ambazo pengine ushawahi kuzifanya huko nyuma na baadhi ya vyombo vya habari, ilisemekana kwamba kuna nyakati ulimblock Timbulo pamoja na Mavoko ambao wote ulifanya nao kazi. Kwa nini huwa inatokea sintofahamu kati ya producers na artist?
Nisingependa kuongelea sana hayo kwa sababu ni mambo yaliyopita, afu sio mazuri kuongelea kwa sababu ishapita na sasa hivi we good. We are good, sisi ni friends, familia. Mambo mengine yalitokea, nadhani ulikuwa tu ni utoto na vitu vingine kama hivyo, lakini sio vizuri sana kuongelea vitu kama hivyo ambavyo havijengi. Yeah.
Nitampata wapi ni idea ambayo pia kwako ilifanyika. Ni kipindi ambacho pengine Diamond alikuwa anapitia kwenye mateso ya mahusiano, au ni idea tu ambayo kama ulimpelekea beat alafu akapita nayo?
Sijui kwa kweli yeye, mimi ninachojua ni beat ambayo nilitengeneza, yeye akaandika wimbo. Sasa sijui binafsi kama alipitia kwenye changamoto za mahusiano, hiyo ni binafsi yake, lakini mimi ninachojua nilifanya kazi yangu ambayo nilitakiwa kuifanya.
Nini kinabeba zaidi nyimbo kuwa hit song? Ni aina ya mashairi au producer namna ambavyo anatengeneza beat?
Beat na idea ya msanii. Beat kwanza lazima uwe na beat nzuri. Beat ndo kila kitu. Alafu msanii pia awe na idea anaweka nini kwenye ile beat. Umeona? Ya vitu kama hivyo. Idea beat, idea ya msanii na beat. Uzuri wa beat. Beat ina kitu gani special? Yaani mtu akisikia anaona ina vibe gani? Je, msanii ameweka kitu ambacho kina utofauti? Pia ubunifu, yani creativity tunaita.
Huwa mnajisikiaje producers wa kuanzia miaka 2010 kurudi nyuma au tuseme mpaka 2015, mashabiki au wadau wa muziki wanaposema kwa miaka hiyo flavor ya muziki ilikuwa ni mzuri sana, beat zilikuwa ni kali, watu walikuwa wanaumiza vichwa tofauti na hivi sasa?
Of course iko hivyo. Zamani tulikuwa tunaumiza vichwa sana tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unajua muziki umekuwa mwepesi sana. Kuna ma AI manini, kwa muziki umekuwa rahisi kama mapiano manini. Kwa hiyo ni sasa hivi kuna marup manini, kwa hiyo mtu anachukua tu unaweka dakika 0 dakika ngapi, beat ndani ya dakika moja mbili ushamaliza beat, tofauti na zamani. Kwa hiyo lazima ucreate, utulie, umize kichwa, utengeneze melody, ufanye nini, uangalie muziki gani unaofanya vizuri kwa sasa hivi, unaangalia kwa nitengeneze kitu hichi. Yaani uangalie muziki gani unaofanya vizuri ili utengeneze kitu cha tofauti ambacho ule muziki ambao unafanya vizuri haupo sokoni. Ndio unafanya hivyo. Lakini sasa hivi watu wanaangalia muziki gani unafanya vizuri, mapiano, ngoja nitengeneze muziki unaofanya vizuri ili na yani ifanane. Kwa hiyo unajikuta ni muziki ni ile ile tu, watu hawaumizi kichwa. Yeah, iko hivyo.
Kuna ile watu wanasema producer wanafanya kazi ngumu sana, lakini ukizungumzia kwenye mapato ya msanii, producer wanachukulia watu fulani hivi poa. Unafikiri nyewe kama producer ni vitu gani ambavyo wasanii ama wadau wa muziki au pengine industry mzima ingewafanyia ninyewe thamani yenu pengine ingekuwa sawa na wasanii ambao mnawatengenezea nyimbo?
Yani of course ma producer yani hatuthaminiki kama wasanii ambao wanathaminiwa au wanavyothaminika, sababu sisi unajua tunatengeneza mziki, yani mziki ndio tunakamilisha ule mziki, lakini tunakuwa tupate ile haki au hatupate vile vitu ambavyo tunastahili kuvipata kama producers ambao tunatakiwa tupate, kama nchi zingine zilivyoendelea, nchi kubwa duniani ambazo zimeendelea, ma producer ambao wana maisha mazuri tu, umeona, kama wasanii pengine hata zaidi ya wasanii, kwa sababu producer anafanya kazi na wasanii wengi tofauti. Kwa hiyo nyimbo zile, beats zile unazofanya, kwa hiyo zote zinatakiwa zikuletee pesa. Kwa hiyo tofauti ilikuwa ni kubwa sana kwa zamani, ila sasa hivi producers sasa hivi wameanza kufaidika, wanapata pesa. Kwa hiyo kuna namna ya kupata miraba, royalty zile. Kwa hiyo muziki umebadilika. Sasa hivi kuna vitu vingi sana, kuna haki tunaanza kuziona. Ndio maana hata pia napata pia mood ya kufanya kitu tena katika muziki.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We Know what you need.